Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Koleta Lumato, nimetokea Kimara.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia mama yangu. Ameumwa kansa kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mwezi wa 3, na alilazwa Muhimbili kwa miezi 3 mfululizo na operesheni 3 bila mafanikio.
Alikuwa anasumbuliwa na kansa ya nini?
Kansa ya tumbo la chakula.
Tumbo la chakula.
Ndiyo. Kwa hiyo alipofanyia operation
Na hiyo operation ilikuwa kwa ajili ya nini kufanya?
Operation ilikuwa anataka watoe kile kidonda kilichoko ndani ya tumbo la chakula.
Kwa kulikuwa kuna kidonda.
Kulikuwa na kidonda kikubwa sana, walitoa kama robo tatu ya tumbo la chakula. Sasa baada ya kutoa ile operation ya kwanza ikatunga usaha tena kama lita 6, kaingia operation ya pili wakatoa hiyo usaha. Baada ya muda tena akaingia tena operation ya tatu wakatoa, akasema nyongo imebasti ndani, kwa hiyo akasafisha tena tumbo.
Nyongo nayo ikawa imepasuka.
Ikawa imepasuka ndani. Basi tukakaa tukaruhusiwa, madaktari wakawa wameshashindwa sasa, tukaruhusiwa tukarudi nyumbani.
Kwa maana yake sasa ikabidi tukajisikilizie nyumbani.
Ndio tukawa tuko nyumbani, mama akawa anazidi kuzidiwa sana. Lakini tukasikia habari za Ngomeni, tukaamua kumleta. Siku na siku alizidiwa sana, tukaamua kumkimbizia hapa. Ashukuriwe Mungu, tukaonana na baba kwani, akamhudumia mama, akatupa maelekezo ya kutumia vifaa vya kiroho. Mama alikuwa hawezi kuinuka, kwa yani tulikuja hapa tumembeba, alikuwa hawezi chochote.
Sawa.
Lakini baada ya kutumia vile vifaa, mama yetu ameinuka, anatembea, ni mzima mpaka sasa.
Kapona kabisa.
Amepona kabisa na amerudi nyumbani, yuko Iringa.
Yuko mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Kansa imetoweka.
Imetoweka kabisa.
Sielewi kwa nini bado umekaa chini kwenye kiti. Ungenyanyuka juu kapiga tena makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Kansa imeondoka na mama ni mzima.
Ni mzima, mama yangu anatembea, anaweza kufanya shughuli zake.
Wakati kwa imeshafika hatua imemkatia tamaa kwamba msubiri tu nyumbani.
Yaani alikuwa hawezi kabisa, yani hainuki, afanye ni tunalala tumemshikilia hivi. Lakini sasa hivi analala mwenyewe, anainuka, anafanya shughuli zake kama kawaida.
Anafanya na kazi zake mwenyewe.
Anafanya shughuli zake mwenyewe.
Ungeongeza tena makofi mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, namshuhudia mtoto wa mdogo wangu. Tarehe 18 mwezi wa 11 alipotea asubuhi saa 2. Lakini siku ya hiyo Ijumaa tukatoa taarifa usiku, tukatoa taarifa kwa watumishi hapa Ngomeni. Jumamosi na Jumapili ngaja kutoa sadaka ya kwa ajili ya huyo mtoto.
Sawa.
Jumatatu huyo mtoto akapatikana, alipotelea Ubungo, akaja akapatikana Kimara Bonyokwa ndani huko tarehe 21 mchana.
Kwa kapatikana.
Akapatikana. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii, kwa kweli ametutendea mambo makubwa sana. Jina la Bwana
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena mina nyingine nzito.